Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya utambulisho. Kwanza kabisa napenda kuwatambulisha wazazi wangu, mama zangu na baba yangu. Naombeni msimame msalimie. Napenda kumtambulisha besti yangu asalimie.
Jamani, besti. Besti tayari ushakuwa naye au bado? Punga mkono kama ushakuwa naye. Au bado? Kwa hiyo uko sokoni. Hauko sokoni? Ah, asante sana. Jamani, besti yuko vizuri. Karibu sana. Ehe, uliyemsahau ni nani tena?
Pia napenda kumtambulisha
Taratibu, twende, twende. Twende sasa.
rafiki yangu kipenzi, mtu wangu wa karibu, mtu ambaye ananipa furaha, mtu ambaye nampenda sana,
Aha. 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 Wow.
ambaye ni mume wangu mtarajiwa, Alfani Kabwe Alfani.
Nani jina? Jamani, vigelegele kwa Alfan Kabu Alfan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na hivyo, siko peke yangu pia mahali hapa. Mpaka tunakusanyika mahali hapa, kuna anayesababisha kwamba tukio hili lifanyike. Hivyo nami si peke yangu, niko na mchumba wangu ambaye pia ni mke wangu mtarajiwa, ambaye pia ni Maria Hemedi Kimanga aliyeko mbele yenu mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema familia Kimanga, ukienda Tabata Kimanga pale ndo sisi. Umeelewa eh? Ukienda Dar es Salaam pale kama ni mgeni, ukisikia Tabata Kimanga ndo wenye mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukija Kigoma, wewe uliza tu Mtume na Nabii Kimanga, the House of Prayer. Mwasenga ndio mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunayo matamko makubwa na madogo, lakini kabla sijatamka, unajua bwana mdogo kwanza aseme anafanya nini kwa mwanaye, alafu mimi nitamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi babake mdogo na Mary, kuna kitu aliniambia nimfanyie, kwa sababu nilimuuliza anataka nini. Kwa hiyo hicho kitu sitakisema kwa sababu
Piga kwenye mshono brother.
yeah, naona uko vizuri kwa uchawa.
Wachawa ni wengi, siona kuna kampani ilikuja hapa.
Yeah, sasa Mary, kitu hicho sitakisema, lakini nitasema kitu cha pili, kwa sababu vitu vingine ni vitu binafsi. Nitampa na milioni 1.
Ongeza vigelegele kwa baba yake mdogo na Mary. Tena vigelegele kwake kama mna
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao unawaona hapo ndio dada zetu hawa wanazunguka zunguka hapo. Unajua kidogo tumejipanga. Mwambie mwenzio tumejipanga.
nimejipanga.
Alafu mimi tamko langu tu, sitakuwa na maneno mengi. Niwashukuru nyote mabibi na mabwana, nimshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Naingo, kiongozi wangu, lakini nilikuwa kiongozi wake darasani wakati tunasoma elimu ya juu ya dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigeni kwanza makofi kwa mahubiri mazuri. Mimi siwezi kuongea sana. Nimshukuru Pastor wa True Gospel, Mungu akubariki sana, na kamati nzima ya mitume na manabii, naona mko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi tamko langu kabla sijatamka, mke wangu njoo, kwamba watu wengi wametoa zawadi mbalimbali. Nilikuwa najiuliza mimi na mke wangu, nikamwambia mke wangu tunafanya nini? Pesa unaweza ukala mandazi kesho zikaisha. Shuka unaweza ukajifunika kizaka kikiota, mguu kachana. Shuka. Lakini pia hata vitenge huwa vinapasuka, eh? Huwa vinapasuka. Sasa nikawa nafikiria kwamba wakati ujao wajukuu zangu nitakuwa naenda kuwaona wapi? Kama nilivyowaambia, sisi pale Dar es Salaam ndio wenye mji. Kwa hiyo Mzee Godi, natoa kiwanja kwa mtoto wangu pale Dar es Salaam.
Wapi vigelegele?
Mita 30 kwa 20, Mzee Godi unajua. Katika vile viwanja vingi toa kimoja, fanya transfer. Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Wapi vigelegele?
Ili wajukuu zangu wao wanapata sehemu angalau wanapata matembele, mchicha, wanaishi hapo. Mungu awabariki sana.
MC. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Assalamu alaikum. Okay, sisi kama kampani ya Mama Mlezi tunampa zawadi ya $600
Wapi vigeregere?
Mama Mlezi kwa namna alivyomlea binti yetu mpaka sasa mnamuona ni binti ambaye anakwenda kuwa mke wa mtu.
Kuzungumza mama mzazi mzaa chema, atazungumza babu kwa heshima. Tafadhali karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu huyu dada anaitwa Mary Hemedi Kimanga na mimi naitwa Godfrey Hemedi Kimanga. Kwa hiyo dada yangu, kwa hiyo ninashukuru Mungu kunipa nafasi hii, na nimetoka Dar es Salaam kwa ajili yake, na Dar es Salaam iko bahasha yake nzuri ambayo siwezi kuitaja, lakini si bahasha tu, pamoja na friji kubwa kubwa kubwa. Mungu awabariki sana.
Jamani, vigeregere kwa hekima ya babu. Asante. Kabla mjaondoka, tafadhali nimkaribishe sasa mama mzaa chema. Karibu sana, utaweze kutamka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mama mzazi wa Mary, mwanangu nampa shilingi milioni 1 ya kwenda kuanzia maisha.
Kwa wale wana mahesabu, milioni 1 ni elfu kumi kumi ngapi?
Bibi harusi amependeza, piga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kama mashangazi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ambayo tuliitamani sana, na hakika Mungu ametujalia kuweza kumuona binti yetu anafikia. Sisi kama washangazi wa mjini, mbele yenu mnaona kuna oven, alafu mashangazi tumejipanga sana, ipo friji, hatutaki mtoto wetu apate shida, maana anaingia mji wa Dar es Salaam ambao unajulikana Tanzania nzima, unaongoza kwa joto.
Ndio. Sawa sawa. Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumetaka binti yetu asiishi maisha ya shida.
Ndio. Sawa.
Namba mbili, zawadi ya pili tulionayo kama washangazi, dinner set.
Zawadi ya tatu. Umesema oven alafu friji ya tatu sasa twende.
Dinner set.
Dinner set.
Na tumeshindwa kuileta hapa kwa sababu bibi harusi anaondoka.
Sawa, ya nne.
Na kama anaondoka, tumeona tukiileta hapa itavunjika.
Sema.
Na hata hivyo hatutaki kumwacha binti yetu kinyonge.
Ndio.
Kuna hela tumemletea hapa ya kumpongeza binti yetu na kumwambia hongera binti yetu kwa hatua.
Tafadhali niombe sasa niweze kumkaribisha Bi Mary akamate kiatu hicho aweze kumkabidhi mkononi ndani ya boksi mheshimiwa ambaye anaenda kuwa mfalme muda si mrefu. Ameandaa zawadi kwa ajili yako. Pokea brother. This is just a surprise. Yeah. Jamani, vigelegele.